Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa wasanii maarufu Tanzania, tuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwa social media platforms.
Mm.
Tumeona namna ambavyo kuna baadhi ya wasanii ambao wanaachana na wapenzi wao, wanabaki wao kama wao na watoto wao.
Mm. Yeah, na watoto wao.
Mbosso anaishi yeye pamoja na familia yake, ambapo huwa wanamtembelea, wanakaa na yeye, wanaenjoy maisha.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia Mbosso amefanikiwa kuwa na watoto ambao ni zaidi ya moja, lakini pia haishi na mama wa hao watoto.
Yep. Mm.
Amepata mrembo kutokea nchi ya ughaibuni East Africa hapa hapa, akampa ujauzito, mwanamke akajifungua, mtoto anakuwa anamtembelea mamake na maisha mengine pia yanaendelea.
Mm. Mm. Yep. Mm.
Lakini pia amepata nafasi ya kuweza kupata mtoto mwingine pia ambaye naye anakaa naye mara moja moja, lakini pia maisha yanaendelea.
Yep.
Na kuna time ambayo inafikia hatua Mbosso anaitwa single daddy kwa sababu analea mtoto bila mama.
Single daddy. Mm.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kuona mastaa mbalimbali ambao wamejaliwa kuwa na watoto na hawaishi na wazazi wao.
Mm.
Tumefanikiwa kumwona Chibu Dangote aka DiamondPlatnumz amepata watoto kadhaa na Zari, watoto kadhaa na wanawake wengine akiwemo mrembo Tanasha kutokea nchini Kenya.
Mhm. Mm. Mm. Kenya.
Kuna watu wanamuitaga Tenasha.
Ni kwa nini?
Nadhani ni lugha, lakini uhalisia wa Tanasha na Tenasha ni watu wawili tofauti. Kuna ambao wana majina yao by the way.
Okay. Mhm.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kumwona akiwa na Hamisa Mobetto pia.
Yep.
Kuna time ambapo watoto wale wanakaa kwa DiamondPlatnumz kwa siku kadhaa, kwa hiyo pa Diamond anasimama kama single daddy.
Mm. Mm. Single daddy.
Lakini pia wakikaa kwa mama zao wanakuwa ni single mom.
Mama.
Unaelewa? So maisha yamekuwa yakiendelea kwa design kama hiyo.
Mhm.
Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuona pia kuna mastaa ambao wao wanaishi na wazazi wao, yani wanaishi nyumbani na mama yao, baba yao, halafu na watoto wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wale nao sijajua kama tunawapa jina gani, lakini kwa sababu wanakaa na watoto, sisi tunaangalia toto pamoja na babake.
Mm. Single family.
Wanakuwa ni single daddy. Anakuwa ni single daddy. So imekuwa ni hivyo. Sasa kuna video ambazo zimekuwa zikionyesha namna ambavyo wanaume wanapambana kulea watoto wakiwa hawana mama zao.
Mm. Mm. Yep.
Unajua ni ngumu sana kumlea mtoto mdogo mwanaume ukiwa ni jinsia ya kiume, tofauti na ambavyo mwanamke analea mtoto mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Kidogo mwanamke inaweza kuwa ni rahisi kulea mtoto kwa sababu kidogo mmejaliwa kuwa na namna ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba, inakuwa rahisi kwa convince watoto.
Mm. Mm. Yeah, inakuwa ni rahisi kuwa convince watoto, lakini kwa wanaume inakuwa ni ngumu, hata kama hata kubeba, kuna baadhi ya wanaume hawajui kubeba watoto.
Kama ulipata nafasi ya kuona mashindano ya Wanahazbini, anaweza akawa anaelewa, anaweza akawa ameona hizo video pia zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Kuna mashindano ambayo yalikuwa yanaonyesha wanaume walivyokuwa wanashindana Mtwara kubeba watoto kwa spidi, siku ya wanawake duniani ambayo ilikuwa inaitwa Women's Day.
Mm. Mm. Yeah, ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Mm. Mm.
Happy Women's Day. Tulikuwa tuna wish siku njema ya wanawake, Happy Women's Day, lakini ilikuwa ni Women's Day.
Mhm. Mm.
Unajua ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Kuna jamaa mmoja ambaye walikuwa wanashindana namna kubeba watoto.
Mm.
Kuna jamaa mmoja alibeba mtoto kwa spidi kubwa sana na akambeba sahihi.
Na aya.
Na nakumbuka mheshimiwa aliweza kumuita pale mbele, wakampa pia zawadi.
Mm.
Ilikuwa sio jambo la, alikuwa ni mtoto wake kabisa, mtoto.
Lakini yule alikuwa ni mtoto wake. Aliulizwa, akasema ni wa kwangu.
Basi alikuwa ameshazoea kumbeba. Na unaweza kuona kwamba experience ya maisha unayoyapitia inaleta mambo mengine pia mbeleni.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama alikuwa ni mtoto wake kabisa, basi ilikuwa ni experience inafanya kazi pale.
Mm. Mm.
Kuna jamaa alivyombeba mtoto alimfunga tu mgongoni, kiuno nje na mgongo nje, alifunga tu huku juu.
Mm. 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 Mm.
Yeah, na akahisi yuko comfortable.
Alipitisha kama vile kafunga kamba. Yaani jinsi alivyomweka ni kama vile kafunga kamba, ni ile kitenge kile hakukichanua kwamba mtoto akae vizuri, alikipitisha kama vile kamba.
Ili kimbebe mzima mzima.
Mhm.
Yeah, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaume tunapata shida sometimes kufanya baadhi ya vitu.
Mm.
Na kuna baadhi ya mashindano pia mwana HAS_BILLION ambayo watu walikuwa wanakuna nazi wanaume.
Mm.
Uliyaona eh?
Niliyaona walijitahidi sana kukuna, lakini kuna mkaka alifanikiwa kukuna ila hakukuna vizuri, kwa hiyo akarudishwa aimalizie nazi kuikuna, lakini alikuwa amekuna.
Yeah. Lakini alikuwa amekuna. So unaweza kuwa unaona, na kuna mwana HAS_BILLION pia atakwambia kwamba hiyo ni kazi ya kike.
Mhm.
Yaani ni ngumu kuweza kukuna nazi, kuosha vyombo, kubeba watoto, mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Sasa kwa upande wa single daddy, Bwana, ni ngumu sana kunyamazisha mtoto ambaye analia na anachokitaka hauna uwezo wa kumpa.
Mm. Wapo wengine wanaweza kunyamazisha.
Wachache.
Wachache sana.
Wachache sana.
Yaani hao ni wanahesabika.
Ni noma sana.
Akimshika mtoto kweli, akimbembeza dakika 5 mtoto katulia. Anapitwa na usingizi kabisa, anatulia.
Vizuri tu.
Lakini kuna wale wengine watazunguka nyumba nzima mtoto atulii. Mpaka anapata hasira naye anamweka hapo anaanza kulia na yeye.
Bwana, Naye analia.
Naye analia.
Inakuwa ni bara.
Noma sana.
Ila kuna baadhi ya watu ambao wanamwacha mtoto analia, afa ananyamaza mwenyewe.
Ananyamaza mwenyewe.
Ila anakuwa ameshaumia. Najua anakuwa anaumia kisaikolojia, sauti inaisha, anakuwa hana uwezo wa kuendelea.
Sauti inakuwa inaisha.
So kwamba amenyamaza kupenda, amechoka na akitoka pale nje inamuuma. So we got a lot of things. Sasa Mwana Has_Billion bwana, tumepata picha ya Bahati wa Kenya akiwa anambembeleza mtoto. Na kilichokuwa kinanishangaza zaidi ni namna ambavyo alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba yule mtoto anabembelezeka na ananyamaza.
Ananyamaza.
Na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya, alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kuweza kumbembeleza. I got that one. Nikasema sina budi kushare na Mwana Has_Billion ili naye aweze kutambua yale ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Unajua kwa Tanzania wasanii wengi wamekuwa wakipata watoto alafu hawaishi na wanawake.
Yeah, hawaishi na wanawake, especially Aslay aliachana na mke wake. Kwa hiyo anakaa yeye na mtoto wake.
Yeye na mtoto wake. Kwa hiyo anasimama kama single daddy pia kwa engo hiyo.
Kwa engo hiyo.
Lakini pia kuna mrembo ambaye alizaa na Aslay Tess. Anaishi na mtoto wa Aslay.
Anaishi na mtoto wa Aslay.
Yeah, sometimes. Lakini pia najua sometimes pia yule mtoto anaenda kule kwa ajili ya kumuona baba. Wanasema kwamba ukishachana na mwanaume, mwanamke ama mwanamke mwanaume ukishachana na mwanamke, kama mmefanikiwa kupata mtoto, basi bondi yenu haitovunjika mpaka mnaingia kaburini.
Okay.
Yaani mtaacha tu kuwa na ukaribu, kushare baadhi ya mambo kwa ajili ya kuheshimiana, lakini ile bondi itaendelea kukaa vile vile ambavyo mlikuwa nyie mmeikuta. Mtaendelea kuwa baba na mama, baba na mama wa mtoto fulani. Hata mkija kuwa vikongwe, mtoto atakapotaka labda kufunga ndoa atahitaji baraka za baba na mama.
Yeah.
Mtakutana tu. Mtoto kuna kipindi ambapo wewe umeshaolewa na yeye ameolewa, unalazimika upigiwe hata simu ya usiku. Mtoto anaumwa sana, unahitajika pale kwenda kumsupport. Kwa ni vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea kujitokeza. Mimi naomba niseme asante kwa single daddies wote ambao mama wa watoto wamekataa kuishi pamoja na nyie, lakini bado mnaendelea kutoa huduma na kuendelea kuwahudumia pia watoto wenu.
Yep.
Moja kati ya story ambazo hatuna budi kuzisogeza kwa ajili yenu. Lakini pia asante kwa kila mwana Has_Billion ambaye ameendelea kuwa sehemu ya sisi kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Tutaendelea kuwasogezea update ambazo tutakuwa tumezipokea kwa wakati huo. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe ili ukapate kuzipokea update zetu pale ambapo tunakuwa tumezipata na kuweza kuziweka hewani like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.